Pande pole.
Nini hapa mimi sielewi kwa kweli. Mimi nimeona moto tu hapa. Salama. Mimi naitwa Naziri.
Bana, nini hasa ambacho kinaendelea hapa?
Hapa mimi nachoona ni fire wanazima moto kwenye hili jengo la TAMISEMI.
Pengine ilikuwaje hasa?
Sifahamu chochote kwa kweli. Kabisa sifahamu, nimeona tu moto, wamefika fire wanazima moto.
Pengine ulikuwaje ukauona? Na nataka tupate picha kwamba ilianza muda mrefu,
Kwa kweli labda nusu saa hivi. Tumeona tu moshi, taarifa watu wanakimbizana hapo. Tunasogea tumeona moshi, fire wamefika wanazima kama unavyoona.
hapa tunaona ni katikati kabisa ya mji.
Ndio.
Pengine wewe wito wako ni nini hasa?
Wito wa
Wito wako pengine katika kuhakikisha
hasa binadamu hapa kimsingi tuchukue tahadhari. Hapa shughuli inafanyika ya kuzima moto. Lolote linaweza likatokea. Watu wachukue tahadhari, wakae mbali na eneo. Hiyo ndio safi. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Hamisi Joseph Mbanga. Hili tukio hili limeonekana kuanzia saa 12 kama dakika 10, na baada ya kuona moto umeanza kuwaka, watu ofisini wakaanza kutoka. Walivyotoka wakawa wanapiga kelele na kuanza kuipigia fire. Basi sisi tukawa tumetoka na sisi pia tukawa tunaangalia moto jinsi unavyowaka. Baada ya hapo fire ikawa imeshafika na hatimaye mpaka sasa hivi wamejitahidi kuuzima huu moto, umeanza kupungua. Haukuwa hivi, ulikuwa kwa kasi sana, ulikuwa unawaka. Kwa hivi mpaka sasa hivi wamejitahidi, umeshazima na wanaendelea kushughulikia mambo mengine humo ndani.
Anakuja. Mpigie nani Saidi Saidi. Anakuja. Anakuja kapigiwa simu anakuja na gari.
Wanataka utuache na moto kunyumba baada ya kujua kwamba hatujaruhusu kuingia watumishi. Wewe ni nani? Mtumishi wa wapi? Wa hapa walinzi. Jamani, wale watumishi hatujaanza kurudi.
Na wale pale wale si watakuwa
Lakini pia hiyo gari hapa kwa Liva siwezi kuingiza. Nafasi ni ndogo hapa, natakiwa nje sana. Kwa Liva yaani ile pale akiingia
Hiyo hiyo ya polisi anaingia.
aingie.
Salama.
Ile sema kidogo amejitahidi. Yaani kwa jinsi ilivyokuwa na sasa hivi angalau angalau. Wewe huwezi kunioja hapo nione gani ni Tanzania nzima.
Munuo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.